Lazima tukubali, na kwa sababu leo mimi naweza nikasema inaweza nikawa ndio siku yetu ya kwanza ya wanachosemaga Clouds kile, tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Sifa za kipekee, na kwa sababu watu tuliokuwepo hapa wote media moja mtu mmoja, mimi nadhani media mbili tumekuja, media moja tu wamekuja watu wawili au watatu. Ushauri wangu, kwanza tuoneshe ukubwa wa kikao cha leo. Picha za mkurugenzi hapo mshazipata. Kwa hiyo mimi nataka nitoe tu caption fupi kwamba TRA ni taasisi ya kwanza kutambua nguvu ya digital platform. Hebu iende hiyo kwa kumpa heshima mkurugenzi. Nyinyi wenyewe mnajua vilio vyenu vyote tukiwa tunakutana kwenye mikutano mingine ni namna gani mnakuwa ignored kwenye mikutano mbalimbali, lakini pia namna gani ambavyo mnavyotafuta feedback ya taarifa kutoka kwenye taasisi za serikali mnavyopata ugumu. Unasema mimi natoka Icon TV. Sasa mtu afisa habari wa miaka 60 huko 80 ukimwambia Icon TV anasema ndio nini? Yeye anataka asikie ITV, TBC. Kwa hiyo ni changamoto. Ikitokea mtu amewatambua, amejua ukubwa wenu, amejua heshima yenu, lazima tumpongeze. Kwa hiyo mimi niseme caption, maneno mengine mtaongeza wenyewe, lakini lazima tuseme TRA ni taasisi ya kwanza ya serikali kutambua nguvu ya digital platform. Na tulisema kwenye mkutano pale, digital platform ni dunia, sio Tanzania, ni dunia, haikwepeki. Unaweza ukapeleka tangazo TBC likaonekana mwisho Njombe, lakini unaweza utangazo ukaliposti digital platform, hata kama una followers 100,000, una followers 50,000 au ni followers wako, lakini page yako wanaweza kaona watu zaidi ya 50,000. Hiyo ndo maana ya digital platform. Kwa hiyo lazima tumpongeze mkurugenzi. Mkurugenzi, mimi nikupongeze sana tu. Sisi hiki ni kilio chetu cha muda mrefu sana. Tunatamani kusaidia serikali namna ya kufikisha ujumbe kutoka kazi zinazofanywa na serikali kufikisha kwa wananchi. Na tunatoa sababu nyingi kwamba sisi ndo wale ambao ukikaa tu na simu yako unapata kila kitu. Mimi naweza nikasema nina miezi 6 kwa masomo hapa, sijaangalia taarifa habari, lakini habari zote napata kwenye simu. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba sisi ndo tumeleta habari kutoka huko mtaani kuileta kiganjani. Wewe unasoma tu, kila ukikuicha unaangalia, na aidha utalike au utake kulike, lakini umeshaona. Kwa hiyo si hatujali kama page yako ina likes ngapi au umepata comment ngapi, tunajua ushaona. Kwa hiyo mkurugenzi, kipekee narudia tena, kwa sababu wewe Tundu, si mna group lile, picha za mkurugenzi hapa mjapata. Kila mtu apeleke ile tukio saa hizi kabla hatujamaliza hii semina, ujumbe huo umefika kwamba TRA ni taasisi ya kwanza serikali imetambua mchango mkubwa wa digital platform kwenye namna ya kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais ya kufikisha ujumbe na kutoa elimu kwa umma ya ulipaji kodi. Hiyo ni sentensi fupi sana na itafahamika kwamba kwa nini sisi tuko hapa. Kingine, faida hiyo itatutofautisha sisi na majukwaa mengine. Hapa hatujakuja tu semina. Wengine jana walikuwa wanauliza, kwa hiyo tutakuja semina na vifaa. Sisi vifaa vyetu ni simu tu. Bahati nzuri picha zikipigwa ziwekwe huko, kila mtu atoke na hiyo caption, kwa maana ya kuwajengea uwezo sasa wenzetu waliotambua michango yetu. Mkurugenzi, mimi sina mengi kama ulivyosema nisalimie, lakini nitoe na mimi ushauri wangu miwili watatu kwa sababu niko hapa. La kwanza, hili jambo uliolianzisha ni kubwa sana. Yaani hili jambo sitaki kuingilia mamlaka za watu, lakini hili jambo litakiwa lianzishwe na msemaji wa serikali au Wizara ya Habari ya Maelezo, japokuwa TCRA tunafanya kazi sana. Na bahati nzuri wewe hili jambo ulishaliandaa kabla hata sije tujafanya ule mkutano. Sio kusema eti kwa sababu tumefanya mkutano juzi wewe ndio umetuona leo, hapana, ulikuwa unalo hili jambo muda mrefu. Kwa hiyo nitambue hiyo thamani uliotupa, na tunakuahidi, na ikiwezekana kama ulivyosema isiwe hapa Dar es Salaam tu, iwe maeneo yote, lakini hata hapa Dar es Salaam hii elimu umetoa hapa leo, isiwe tu leo, wakati mwingine tuendelee na kuendelea. Wewe umesema umri wengi walioko ni vijana. Tupate hiyo coverage ya kila muda. Itafika wakati huo uzalendo unaozungumza hutazungumza, utakuta tu watu wanafanya. Na kipekee hawa watakusaidia kwenye issue ya digital economy. Hiyo program ya digital economy, watu pekee watakaye kusaidia ni social media. Nadhani mnaona siku hizi mtu nguo, maduka yako Sinza pale, uone wateja wakiingia ndani. Uone kama hayauzi yale, lakini watu wanapost Instagram, Mtu anaagiza, lakini hile inasaidia pia namna nyepesi ya kukusanya kodi. Hela utalipa kwa simu, itakatwa kodi. Hela mtu ataweka bando, itakatwa kodi. Kwa hiyo kampeni yenu ile ya digital economy, yani hebu pambaneni kuhakikisha social media inakuwa ni sehemu ya main character. Ikiwezekana mnaweza mkaunda kamati na watu wachache, mtengeneze kitu cha pamoja. Wakati mwingine hata kama hatujaitana kama hivi, yani kupatikane kama posters au brochures au statement kwenye namna gani tunaweza tukafikisha ujumbe wa uhamasishaji wa digital economy. Tutafika mbali sana na itakuwa ni njia rahisi sana kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo digital ni kufungulia dunia kuwa unachotaka, na digital ndio mpo hapa leo. Mimi ushauri wangu, TRA wamekuja na semina na sisi tupate nafasi ya kutoa mawazo yetu. Kama alivyosema, sisi ndio tunakutana na wananchi kule, changamoto, fursa, lakini pia kusaidia kwenye namna ya kutoa taarifa, kurudisha huku kwamba kuna vitu baadhi haviko sahihi, vitu vingine viko sahihi. Mimi niseme baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.